Poteza mchezo, tuambie kiufundi mchezo ulikuwaje? Mmepoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya Simba.
Kwanza tunashukuru mchezo ulikuwa mzuri. Tunashukuru mechi ilikuwa safi. Katika kupoteza ni mbinu tu ambazo wametuzidi wenzetu, lakini kwetu sisi tulikuja na plani yetu. Nadhani kipindi cha kwanza tulianza vizuri, lakini baada ya dakika 45 kuisha kufungwa lile goli la set piece, tukaingia kipindi cha pili, tulipata maelekezo mengine na walimu, lakini kwa upande wetu tunashukuru mechi ilikuwa nzuri.
Tupe experience yako. Leo tumeona umecheza kama namba 6, mkicheza mabeki wakati ya Moa pamoja na Hussein Kazi, wewe ukicheza juu yao. Tumeona kulikuwa na bato nyingi sana pale kati. Nini ambacho kilikuwa kinatokea?
Kikubwa ni maelekezo. Mwalimu alinipa maelekezo kwamba bwana, mimi nataka nikutumie kama kiungo mkabaji. Na mimi kwa sababu ni mchezaji siwezi kukataa kucheza. Kwa hiyo mimi alinipa maelekezo, ndio kile ambacho kimetokea.
Mara kadhaa tumeona ilikuwa zinatokea pale bato nyingine zinasababisha mpaka zile rafu tunasema mpaka ukapewa kadi. Ilikuwaje kukutana na viungo wa Simba? Kitu gani ambacho unaweza kueleza viungo wa Simba na bato ambao mlikutana pale katikati, especially katika eneo ambalo ulicheza wewe leo kama namba 6?
Mpira una sehemu yake. Leo mimi nimebadilishwa position. Ukiangalia kwa upande wa Simba wana wachezaji wazuri, viungo wao ni wazuri, lakini kwangu mimi haikunipa shida kwa sababu na mimi pia nimecheza muda mrefu, lakini ilikuwa ni kazi ambayo nimepewa. Kwa hiyo wao wana wachezaji wazuri na sisi pia tulikuja na plani yetu. Kikubwa ndio maana kuna bato, tulikuja na maelekezo.
Kwa hiyo ile kuwatuliza ile ilikuwa ni mpango kazi ule.
Tulikuja na maelekezo. Tutakiwa tucheze vile.
Kwa Mgunda ndo aliwapa huo.
Tumepewa ni wote kwa ujumla kwa timu tumepewa maelekezo hayo.
Unaona umeufanya vizuri kama 100% kama mwalimu ambavyo alielekeza, kwa sababu bila shaka alikwambia uingie toto ili kuweza kuwapunguza nguvu wapinzani.
Inaweza ikawa sio 100%, lakini kwa sababu ni nafasi ambayo sikuizoea muda mrefu, naona nimejitahidi tu.